Baada ya ushindi wa mabao 2-1 ambapo Simba wamefunga DFC, yani Dodoma Jiji, magoli ya Simba yakifungwa na Meddie Kagere pamoja na BM3 Bernard Morrison, huku la Dodoma Jiji likifungwa na Mkandara. Kocha wa Simba alipata kuzungumza na waandishi wa habari akitoa tathmini ya mchezo huo, na haya ndiyo yalikuwa mazungumzo yake.
So it was a very tough match today, but we knew before the match that
Ulikuwa mchezo mgumu kwetu, lakini kabla yote tulifahamu kwamba utakuwa ni mchezo mgumu na wenye ushindani.
could be complicated because of the opponent,
Hii ni kutokana na wapinzani walivyokuwa wamejipanga, lakini na namna yake walivyokuwa wamejipanga kuweza kutudhibiti kwamba tusitembee, lakini pia na aina yenyewe ya uwanja kama mnavyoiona.
and also because the quality of the club. So we are satisfied because the main target today was to take to be at 6 points from Yanga with two match in your hand.
Sasa tuna gap la pointi 6 nyuma ya Yanga, lakini faida tulionayo sisi bado tuna mechi 2 mkononi.
So we can be very satisfied because we have done the job today. Yeah, it was really, we know that it was a good team.
DFC ni timu nzuri na walikuwa vizuri sana hata hii leo, wakicheza kwa juhudi binafsi na wana mawinga ambao wako haraka, wanakimbia sana.
Mentality, with fast winger. So we must but dominate the match. We have some opportunities, lose
Kikubwa kama nilivyosema kwamba tulijua tunatakiwa tuwe makini sana.
more time, too many chances. But today the target to be very fast for one player, but you know it is good because after 10 days we play against Vita Club on side, and after 10 days we play against Vita Club on side, and
Kuna wakati tumekosa nafasi mbili kwa wakati mmoja. Nilijaribu kubadilisha mfumo kutoka 442 kabisa kucheza. Kwetu sisi ni nzuri kwa sababu tutakuwa na mechi mbele hapo ndani ya siku 10, tutakuwa tunacheza nje ya nchi, tutacheza na AS Vita.
yeah, we try to change some things.
Ndiyo, tumejaribu kubadilisha baadhi ya vitu.
For example, during the first half, we start with a 4-4-2 and we change something.
Ukiangalia wakati wa kipindi cha kwanza tumecheza na 442, lakini nilikwenda kubadilisha.
For example, during the first half, we start with a 4-4-2 and we transform 4-4-2, 4-3-3 at the half in the first half.
Kwa hiyo tulijaribu kuwasumbua na kupenya ngome yao ili kusudi wasiweze kutufanya tusipate matokeo kwenye uwanja huu, lakini tumetumia uzoefu wetu.
So we try to disturb the opponent, but they were well positioned in defensive block.
Asanteni sana, asanteni sana.
So thank you, thank you.